Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba aliyekuwa msemaji mkuu wa Israeli amekamatwa kwa kuvujisha nyaraka za siri. Mahakama ya Israeli imesema siku ya Jumapili jana kwamba msemaji wa zamani wa waziri mkuu Benjamin Netanyahu amekamatwa kwa tuhuma za kuvujisha nyaraka za siri katika vyombo vya habari bila kibali, jambo ambalo lingeweza kuathiri makubaliano ya kuachilia mateka ambao walikuwa wameshikiliwa huko Gaza. Mamlaka ya utangazaji ya Israeli imeripoti kwamba baada ya mahakama ya hakimu mkazi Lioshe kuonesha na kuamua kuondoa na kuambia marufuku ya uchapishaji, imeruhusiwa kufichua kukamatwa kwa watu wanne katika kesi ya uvujaji wa nyaraka za usalama. Mahakama ya hakimu mkazi ilisema kwamba Eli Feldstein alikamatwa pamoja na watu wengine watatu wakiwemo maafisa wa usalama. Kesi hiyo ilifanya upinzani kuhoji iwapo Netanyahu alihusika katika uvujishaji huo, jambo ambalo ofisi ya waziri mkuu imekanusha. Netanyahu alikanusha shutuma ambazo zinahusisha wafanyakazi wa ofisi yake na alisema katika taarifa yake siku ya Jumamosi kwamba alifahamu kuhusu nyaraka hizo ambazo zilivuja kupitia vyombo vya habari. Shirika la kijasusi la ndani kabisa la Shin Bet pamoja na jeshi lililazimisha uchunguzi kuhusu uvujaji huo Septemba mwaka jana baada ya gazeti la Jewish Chronicle katika mji wa London na gazeti la Ujerumani la Bild kuchapisha ripoti kulingana na nyaraka za siri za kijeshi. Moja ya ripoti hizo zimedai kwamba kufichua nyaraka ambazo zimeonyesha kwamba kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar, ambaye baadaye aliuawa na Israeli pamoja na mateka huko Gaza, watatoroshwa nje ya ukanda huo hadi Misri kupitia katika ukanda wa Philadelphia katika mpaka wa Gaza pamoja na Misri. Ripoti ya pili ambayo imeonekana na kile ambacho kinasemekana kuwa mawasiliano ya ndani kabisa kutoka katika uongozi wa Hamas kuhusu mkakati wa Sinwar wa kuzuia mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka. Mahakama ya Israeli ilisema kwamba uchapishaji wa hati hizo unatishia kusababisha madhara makubwa kwa usalama wa taifa, aliongeza. Matokeo yake imewezekana kudhoofisha uwezo wa huduma za usalama kuachiliwa kwa mateka kama ni sehemu ya malengo ya vita. Na wakati huo huo, jeshi hilo la Israeli limetangaza leo hii Jumatatu kuwa limemuua kamanda mkuu wa Hezbollah ambaye lilisema kwamba alikuwa akisimamia urushaji wa makombora ya vifaru dhidi ya wanajeshi wa Israeli kusini mwa Lebanoni. Jeshi hilo limesema kuwa kiongozi wa Hezbollah katika eneo la Barshi kusini mwa Lebanoni, Abu Ali Reda, aliuawa katika shambulio la anga bila kutaja tarehe. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi, wanasema Abu Ali Reda alikuwa na jukumu la kupanga na kutekeleza mashambulizi ya roketi na kurusha makombora ya vifaru kwa vikosi vya IDF na pia alisimamia shughuli za wapiganaji wa Hezbollah katika eneo hilo. Hezbollah bado haijatoa taarifa yoyote ya kukanusha au kuthibitisha habari za kifo cha Abu Ali. Hivi karibuni Israeli imewaua viongozi wengi waangamizi wa Israeli, hasa katibu mkuu wa chama hicho Hassani mnamo Septemba 27 katika shambulio kali katika viunga vya kusini mwa Beiruti. Katika upande wake, Hezbollah ilitangaza siku ya Jumatatu asubuhi leo hii kwamba imelenga miji ya Safedi kaskazini mwa Haifa na masafa makubwa ya makombora na kuwaunga mkono wananchi wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kuunga mkono upinzani wao na katika kulinda Lebanoni pamoja na nchi yake kwa ujumla. Mpenzi mtazamaji, tutoke Mashariki ya Kati moja kwa moja twende tukaangalie kinachoendelea kule Korea Kaskazini pamoja na Urusi, ambapo tunaambiwa Korea Kaskazini kupata tani takribani 700,000 za mchele kwa kupeleka silaha pamoja na wanajeshi nchini Urusi. Gazeti la Korea Kusini la Korea Herald limeripoti kwamba limemnukuu balozi wa zamani wa Korea Kusini nchini Urusi kwamba badala ya usambazaji wa risasi na kutuma wanajeshi kushiriki katika vita vya Urusi pamoja na Ukraini, viongozi wa Korea Kaskazini watapokea kutoka Moscow takriban tani 600,000 mpaka 700,000 za mchele kwa mwaka huu pamoja na upatikanaji wa teknolojia ya anga. Balozi wa zamani Winson ambaye alipokea taarifa kutoka katika kamati ya kijasusi ya Korea Kusini alisema kwamba siku za juma Moscow ilipatia Korea Kaskazini tani 50,000 hadi 100,000 za mchele kwa mwaka, lakini sasa mahitaji yameongezeka hadi kufikia tani 600,000 mpaka 700,000. Korea Kaskazini inasema kwamba ina inazalisha takribani tani milioni 4 za nafaka kila mwaka, lakini hiyo ni takribani tani milioni 1 pungufu ya kile ambacho inakihitaji, Winston alisema katika taarifa hiyo. Kwa hivyo basi, wanasema vifaa kutoka Urusi vinaweza kusaidia Korea Kaskazini kujaza upungufu wake wa nafaka kwa zaidi ya nusu. Urusi pia inaisaidia Korea Kaskazini ambayo inajiandaa kurusha satelaiti yake mpya ya kijasusi yenye teknolojia ya hali ya juu kabisa ya anga, kulingana na maafisa wa Korea Kaskazini. Lakini sehemu muhimu zaidi ya makubaliano pamoja na Moscow, kulingana na balozi wa zamani, wanasema ni ukweli kwamba Korea Kaskazini ilipata msaada wa kijeshi wa Urusi katika tukio la vita katika peninsula ya Korea. Korea Kaskazini ilipigana katika upande wa Urusi. Ikiwa vita vitatokea katika rasi ya Korea, Korea Kaskazini inaweza kutegemea Urusi kuja kusaidia, kiongozi huyo alisema. Kulingana na mamlaka ya Ukraini pamoja na Magharibi, Korea Kaskazini imetuma takribani wanajeshi 10,000 nchini Urusi, ambapo hivi karibuni wanaweza kutumwa katika vita vya Urusi nchini Ukraini. Wanasema miji mikuu ya Kiev pamoja na Magharibi pia imesema kwamba Korea Kaskazini imeipatia Urusi kundi kubwa la makombora ya mizinga. Hivi karibuni Rais wa Urusi Putin hakukanusha tuhuma za wanajeshi wa Korea Kaskazini kuwasili nchini Urusi, akisema kuwa pande hizo zitashirikiana ndani ya mfumo wa makubaliano pamoja na ushirikiano ambao ulithibitishwa hivi karibuni kadi watakavyoona inafaa. Tutoke kule Korea Kaskazini pamoja na Urusi, tuangalie hii taarifa ambapo tunaambiwa kwamba waokoaji wanaendelea kufanya msako huku mafuriko mapya yakiikumba Barcelona. Waokoaji wa Spain wako katika msako kuwatafuta watu ambao wamepotea katika gereji za chini ya ardhi pamoja na maegesho ya orodha kadhaa baada ya mafuriko makubwa ya wiki iliyopita huko Valencia. Inahofia kwamba wanunuzi na wafanyakazi walinasa ndani ya maegesho ya magari katika duka moja huko Adras, nje kidogo mwa Valencia, maji ya mafuriko yalipoingia katika eneo hilo. Polisi imethibitisha kuwa hakuna waathiriwa ambao wamepatikana katika magari 50 ya kwanza ambayo yamekaguliwa katika eneo hilo. Lakini ripoti zinaonyesha kwamba magari hayo yalipatikana karibu na mlango wa maegesho ya magari pamoja na magari mengine bado yamezama na bado hayajaopolewa. Wanasema hayo yanajiri wakati mamlaka ya hali ya hewa ya Spain ikiweka sehemu ya eneo la kaskazini mashariki katika nchi hiyo kwenye tahadhari kutokana na mvua kubwa, huku wanasema mji mkuu wa Barcelona ukikumbwa na mafuriko siku ya Jumatatu leo hii. Vyombo vya habari vimeonyesha picha za magari yaliyozama kwa kasi kwenye barabara kuu na maji ya mafuriko yakiingia katika basi. Maji pia yameingia katika sehemu za uwanja wa ndege wa El Prat katika jiji hilo, ikijumuisha eneo la umma la Terminal 1 pamoja na zaidi ya safari 60 za ndege zimehairishwa au kucheleweshwa. Huduma za reli pia zimesitishwa kwa muda.